Vyama vya Justice and Freedom Party of Kenya na Alternative Leadership Party of Kenya vimeisuta serikali kwa kupuuzilia mbali utoaji huduma muhimu kwa wananchi na badala yake kuangazia siasa za BBI na uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa vyama hivi aidha wamesikitishwa na namna hali ya uongozi imegeuka nchini, ambapo upinzani unapigia debe ajenda za serikali huku naibu rais akionekana kama mpinzani wa serikali. Kwa kina cha taarifa hii, huyu hapa mwanahabari Jeremy Omondi.
Nje.
Wakiongea na wanahabari mapema leo, Justus Juma anayekiongoza chama cha Justice and Freedom Party of Kenya na mwenzake Gary Owiti wa chama cha Alternative Leadership Party of Kenya wameitaka serikali kuzipa ajenda za maslahi ya Wakenya kipaumbele badala ya siasa wakati hali ya kiuchumi ya wananchi inadorora.
And now the executive, which we could have counted on under the President Uhuru Kenyatta, has decided to neglect his own primary mandate and focus on opposition leaders' visions and objectives.
The Kenyan economy is really gone down. We don't know how we are going to recover it. We don't know how we are going to pay our debts. 11 point something trillion. We don't know how we are going to recover that.
Wakirejelea kupandishwa kwa bei ya mafuta nchini, wawili hao wamesikitikia namna ushuru umekuwa ukiongeza kwa wananchi kila kuchao bila kuzingatia hali yao ya mapato. Juma na Owiti sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuheshimu agizo la Jaji Mkuu aliyestaafu David Maraga la kuvunjilia mbali mabunge ya kitaifa na lile la Seneti, wakisema kwa sasa yapo kinyume cha katiba.
We rather have a snap election as soon as possible so that every individual can serve as per the guidance of the Constitution and as per the will of the Kenyan citizen. So many people have lost lives. So many people have lost jobs. Businesses are closing all over. And instead of putting in place mitigative measures, Uhuru's government is busy adding tax after tax, tax after tax.
Wawili hao hawajachelea kuukosoa mchakato wa marekebisho ya katiba unaopigiwa debe na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema baadhi ya mapendekezo yaliyo katika nakala ya BBI hayawafaidi Wakenya, hasa wakikosoa pendekezo la vijana kupewa muda wa miaka 7 wa kutolipa ushuru wanapoasisi biashara.
It is pure political gimmicks. And some of these individuals who are pushing it, I don't know how blinded they can be. And fellow Kenyans, wengine wamesema ujinga imeisha Kenya. We need to put these individuals to account.
I'm calling upon the MCAs to drop the grant if they are really for the people, the grant of 2 million shillings. And if not, we'll urge all Kenyans to demand 100,000 from the government each.
Sasa wamewataka Wakenya kuchukua jukumu la kuhakikisha viongozi wanawajibika katika kutoa huduma walizowaahidi.
And this government is busy wasting day after day, and they're intending to wait another 1.5 year under all these political shambles.
Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.